Naitwa Wakili David Emmanuel Piniel. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuliongelea hili ambalo Jaji Mkuu ameliongelea hasa kuhusu swala la fursa, kuangalia fursa mpya za kiajira. Na kama mwakilishi wa mawakili wapya ambao wameapishwa leo, ningependa kuliongelea hili kwamba tumelichukulia kama changamoto. Ni kweli kumekuwa na changamoto ya ajira hasa kwa mawakili wapya ambao wametoka kuapishwa. Lakini kwa hili ambalo Jaji Mkuu amelizungumzia leo, sisi kama mawakili wapya tunalichukulia kama changamoto ya kuweza kuangalia fursa mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi kuna SGR, lakini pia kuna swala la uwekezaji wa bandari ambalo linaendelea kwenye michakato. Kwa hiyo kama mawakili wapya ambapo tumeingia katika soko la ajira, ni changamoto kwetu kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukaangalia namna ya kuweza kupata fursa za ajira mbalimbali, hasa katika hizo sehemu ambazo ni kama virgin, ambazo tayari bado watu hawajaziona. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi, kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwamba inabidi tuvae miwani ya kuweza kuona mbali, ya kuweza kuona fursa hizo ambazo zipo na tuweze kuzipigania kabla wageni ambao ni wageni kwenye nchi yetu hawajapata hizo fursa. Sisi wazawa ndio kwanza tupate faida na kuweza kujikimu kiuchumi na kuweza kufaidika na rasilimali zilizopo katika taifa letu.
Kwa majina naitwa Wakili Angela Wilson Sirikwa, ni wakili mpya ambaye nimeapa leo tarehe 6 Julai mbele ya Jaji Mkuu Mheshimiwa Ibrahim Juma. Kutokana na hotuba yake ametuasa sisi mawakili wapya tuweze kuwa wabunifu, lakini pia tuwe na miwani ambayo inaweza kuona mbali na kuona fursa na miradi ambayo imejitokeza, miradi mikubwa ambayo imejitokeza, na sisi kama mawakili wapya tupate ajira kupitia hizo fursa na miradi ambayo imejitokeza pia. Mafunzo tuliyoyapata yametuweka katika mazingira ya kuweza kukabiliana na changamoto na kukabiliana na matokeo ambayo tutayakuta huko nje baada ya kuapishwa leo.
Okay, siku zote nafikiri majukumu mapya yanakuja na changamoto mpya, na kwa kadri unavyo move unapata changamoto mpya, na hapo ndipo inapima uwezo wako wa kutafakari, uwezo wako wa kufikiri, na kwa kuwa kujaribu kujibadilisha kutokana na hali ambayo inakuwa inaendana na wakati huo. Kwa hivyo kama Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyosema, sisi tumekuwa kwa niaba ya mawakili vijana tumekuwa tukijaribu kwa uwezo mkubwa sana kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza vijana ambao wanaapishwa waweze kupata tekniki mbalimbali, yani wasitegemee jambo moja, kwa sababu dunia ambayo tunaishi sasa hivi hauwezi ukategemea labda kwenda mahakamani tu, hauwezi ukategemea labda mambo ya kesi tu ili uweze kumove. Kwa hiyo kama nilivyosema, majukumu mapya yanakuja na changamoto mpya. Kwa hiyo jinsi ambavyo unajibadilisha ndivyo ambavyo unaweza ukayakabili hayo majukumu ambayo unayapata. Lakini vile vile kama Jaji Mkuu alivyosema, na tunasisitizia kwenye hilo kwamba usipoielewa dunia ambayo unaishi sasa hivi, hauwezi ukapata fursa au huwezi kuziona fursa. Lakini pia ukikaa nyuma sana hauwezi kuonyesha competence yako, watu hawawezi wakaona uwezo wako. Kwa hiyo kama mawakili vijana ni lazima waweze kujitokeza, washiriki katika maada mbalimbali, washiriki katika kuandika majarida, washiriki katika semina mbalimbali ambazo watapata uzoefu mbalimbali, washiriki katika vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikawasaidia sasa kuona fursa mbadala ambazo zinajitokeza, ambazo zinaweza zikawasaidia katika practice yao. Tukiwa ukweli kabisa, miundombinu ambayo ipo sasa hivi ambayo mawakili wengi wanafundishwa haiendani na hali halisi ambayo ipo. Ndio maana nimesema kwamba unapokuwa umemaliza chuo, unapokuwa umemaliza law school, ni lazima sasa uanze kujitahidi kushiriki katika sasa kukua equipped na vitu mbalimbali na tekniki mbalimbali, ili sasa kuweza kuona fursa ambazo ziko nje, kuacha hizi za mahakama ambazo tumezizoea. Na kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba Shujaa huwa na siku yake tu. Shujaa ni yule mtu ambaye anafanya kazi bila kukata tamaa. Shujaa ni yule mtu ambaye anabadilika kutokana na mazingira yaliyopo. Shujaa ni yule mtu ambaye anaona fursa kutokana kuacha kile kitu ambacho alikisomea. Kwa hivyo katika hilo ni muhimu sana kwa mawakili wapya hawa ambao wanakuja. Kimsingi kwenye hili swala specifically la ajira, waweze kujibidisha kuwa equipped na tekniki mbalimbali, yani waweze kuwa versatile, kupata mazingira mapya ambayo sasa hivi yanatukabili ili kuweza kuiona fursa, kwa sababu wengi tunapokuwa tunamaliza au mawakili wapya wengi wanapokuwa wanamaliza wanakuwa wanategemea labda wataajiriwa mahakamani, wanakuwa wanategemea labda watakuwa mahakimu. Sasa hizo fursa zinapokuwa zimefunga, haraka mtu anakuwa amekata tamaa kwa sababu haioni tena fursa nyingine. Sasa katika hilo ni lazima uweze kujibidisha katika majukumu mbalimbali ili sasa uweze kuiona fursa ambayo iko nje, kuachana na ile fursa ambayo ulikuwa umeisomea au kuacha ile fursa ambayo ulikuwa umeizoea au ambayo ulikuwa umepigia kwamba nikimaliza hapa labda nitakuwa hakimu na nini. Kwa hiyo katika kujaribu vitu mbalimbali, katika kufanya mafunzo ya vitu tofauti, ndipo hapa sasa unaweza ukakabili soko ambalo sasa hivi linatukabili kwa sasa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha